Halo, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo tunakwenda kuangalia namna tutakavyoweza kuondoa mafuta yasiyohitajika usoni ambayo yanaleta mtazamo mbaya. Cha kwanza tunachokwenda kuangalia, tutachukua nyanya yetu ambayo ni freshi kabisa, nyanya ambayo haina matobotobo wala haijasinyaa, ni nzuri kama hivi unavyoiona. Utaiosha kisha utaikausha, inakuwa kavu, na baada ya hapo chukua kisu chako, anza kutoa hii sehemu ya juu na kisha utakata kipande tu. Kwa ajili ya usoni, kipande tu kidogo kinatosha. Utachukua kipande kimoja cha nyanya kama hivi. Hiki kinatosha kabisa kwa ajili ya kuondoa mafuta usoni. Katika hii sehemu, hata kama utakuta ukikata nyanya unakuta kuna mbegu mbegu hapo katikati, bado sio mbaya. Wewe cha kufanya, chukua tu hiko kipande cha nyanya, chukua na sukari, kiasi kidogo cha sukari kama hivi, utanyunyizia hii sehemu ya juu ya nyanya kama hivi unavyofanya. Haya, na baada ya kunyunyiza juu ya nyanya namna hiyo sukari kiasi kidogo tu, wala sio lazima iwe kingi sana. Basi baada ya hapo utaosha uso wako vizuri, utaukausha, unaosha na sabuni, kisha unakausha vizuri, alafu unachukua hiki kipande chako cha nyanya sasa ndio unajipaka usoni. Naonyesha mfano hapa wa jinsi ambavyo utapaka usoni. Unapaka kama hivi kwa jinsi kama unazunguka, unazungusha hivi kama unasugua fulani hivi, lakini usisugue kwa nguvu sana kiasi cha kuweza kujiumiza. Taratibu tu, na utaendelea kufanya hivyo mpaka pale ambapo utaona umeridhika. Baada ya hapo utakaa kwa muda dakika 15 mpaka dakika 20. Hii majimaji hii itakuwa imesha kauka kauka na itakuwa kama inanata kwa sababu ya ile sukari. Kama uso wako haukubali sukari, usiweke sukari. Nani, jisugulie tu na kipande cha nyanya peke yake. Nyanya hii inatosha kabisa katika kuondoa mafuta yasiyohitajika usoni. Nyanya ina vitamini A, C na vitamini K. Pia ina madini ya potassium, madini ya shaba, madini ya chuma na protini ambavyo vyote vinapambana katika kuondoa mafuta. Na kama uso wako haukubali sukari, basi kuna njia nyingine pia ya kufanya. Kata kipande kingine cha nyanya kama hivi. Baada ya kukikata kipande kama hiki, chukua kifaa chochote ambacho unaweza ukasagia. Mimi nitasagia kifaa hiki hapa. Sehemu hii ni ndogo ndogo, kwa hivyo ukisaga utapata rojo nzuri ya nyanya. Kwa hivyo tutasaga hiki kipande mpaka tutakapopata kijiko kimoja cha rojo ya nyanya. Kinatosha kabisa katika kupaka usoni peke yake. Haya, hii inatosha kabisa kwa kupaka usoni. Tumepata rojo moja ya kijiko kimoja cha nyanya. Baada ya kupata rojo hii ya nyanya, chukua kipande cha ndimu au limao. Kamulia pia uweze kupata maji kipande kimoja, maji ya limao kijiko kimoja inatosha katika kuchanganyia katika mchanganyiko wetu huu wa nyanya. Kwa hivyo ninakamua pembeni na kisha ninachanganya. Nimefanya hivi ili nisiweze kuweka na zile tunda ama mbegu za ndimu. Nimechanganya kidogo. Baada ya hapo unaosha uso wako vizuri. Kama uso wako ni wa mafuta, hii ni nzuri zaidi, nzuri sana. Yaani itafyonza mafuta. Hii ndimu ni nzuri kwa kufyonza mafuta yote ambayo hayatakiwi usoni. Na hii nyanya pia inasaidia kuyakausha. Kwa hivyo hii ukifanya hii mara kwa mara, utaona uso wako umekuwa katika hali nzuri. Baada ya kuosha uso wako vizuri na sabuni na kuukausha, basi unachukua hii mchanganyiko wa nyanya na ndimu unapaka namna hii usoni. Fanya hivi kwa siku hata kama ni mara mbili, asubuhi na usiku wakati wa kwenda kulala, inasaidia sana. Na hata kama mtu ana chunusi, zitaanza kuisha na kutoweka kutokana na hii mchanganyiko wetu huu. Hii ni nzuri sana kwa madoa madoa pia, kama mtu ana madoa madoa usoni ambayo yametokana na chunusi, pia hii ndimu ina kazi kubwa sana ya kuondoa madoa madoa na alama zozote zile ambazo hazihitajiki. Kwa hivyo mchanganyiko wetu huu unaweza kukusaidia katika kufanya uso wako uwe vizuri. Basi ninakushukuru kwa kuwa umekuwa nami mpaka wakati huu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu na unapenda video zangu kama hivi, ninaomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe kwa maandishi mekundu na kisha utabonyeza kengele inayofuata.
Hii itakuwezesha kupata notification ya video zingine ambazo nitakuwa nikizirusha kila wiki. Kila video mpya itakapokuwa inakufika, wewe utakuwa unapata taarifa kwamba kuna video mpya. Asante, kwa heri.